Masanja Television.
Mtazamaji wa Masanja TV, tupo msibani hapa kwa mzee Majuto, lakini hapa nimeonana na mwigizaji mkongwe Dr. Cheni. Habari Dr. Cheni?
Nzuri, habari za leo?
Salama. Kwanza pole kabisa.
Asante sana.
Unajisikiaje na hali?
Safi kabisa.
Msiba huu umekugusa vipi wewe?
Msiba umenigusa kama ulivyogusa watu wengine, na ndio maana tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha tunamwaga na tunasafiri naye kuelekea Tanga kwenda kwa ajili ya mazishi.
Okay, kwa upande wako unadhani pengo la mzee Majuto litazibwa na nani hapa Tanzania kwa tasnia ya filamu?
Majuto atabakia kwa Majuto, Cheni atabakia kwa Cheni, JB atabakia kwa JB. Sawa. Pengo la mtu hamna mtu ambaye anaweza kuliziba. Kila mmoja alikuwa ana talanta zake. Kwa hiyo ni ngumu kusema kwamba mtu fulani anaweza akaziba pengo, si rahisi. Hakuna hiyo kitu.
Je, kuna kazi ngapi ambazo umefanya naye mzee Majuto?
Sikubahatika kufanya naye.
Hujawahi kufanya naye kazi kabisa?
Hapana, sijawahi.
Uliwahi kufikiria kufanya naye kazi kabla hajafariki?
Yeye alifikiria kufanya kazi na mimi. Yes.
Ikawaje?
Si ndio hivyo, mauti amemkuta.
Oh, pole sana.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Masanja Television.